Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilali Sefu Riyami nitaka kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Ufaulu somo la elimu ya dini ya Kiislamu EDK kwa wanafunzi wa darasa la saba ongezeka kwa asilimia 3.50. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan awaapisha viongozi aliowateua hivi karibuni. Na katika habari za kimataifa, Botswana yatangaza hali ya dharura kufuatia uhaba wa dawa. Na mkapu la habari linaanzia jijini Dar es Salaam. Wanafunzi 143,035 sawa na asilimia 97.40 ya wanafunzi 146,807 waliofanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi kwa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa mwaka huu 2025 wamefaulu mitihani hiyo, huku asilimia ya ufaulu ukiongezeka kwa asilimia 3.50 kutoka asilimia 94.01 kwa mwaka 2024. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa studio.
Akitoa taarifa ya mtihani huo, makamu mwenyekiti wa chombo kinachosimamia na kuratibu somo la elimu ya dini ya Kiislamu nchini TISTA, Sheikh Musa Kundecha amesema katika mtihani huo uliofanyika Jumatano Agosti 13 mwaka 2025, wanafunzi waliosajiliwa walikuwa ni 161,856 kutoka shule 4375 za Tanzania bara na visiwani Zanzibar.
Kati ya hao wote waliofanya walikuwemo watahiniwa wa mitihani maalum watano. Ama watahiniwa waliofanya mitihani walikuwa 146,807 ambao ni sawa na asilimia 90.70. Kutokana na sababu mbalimbali, wanafunzi 15,049 ambao ni sawa na asilimia 9.30 hawakuweza kufanya mtihani huo.
Sheikh Kundecha amesema kutokana na juhudi endelevu za wadau mbalimbali katika mchakato wa ufundishaji wa somo hilo, ufaulu umeendelea kuongezeka ikiwa ni mwaka wa 15 tangu kuanza kufanyika rasmi kwa mtihani wa somo hilo baada ya kupata kibali.
Wanafunzi 4148 walipata daraja A, daraja B walipata wanafunzi 15,321, daraja C walipata wanafunzi 52,290, daraja D walipata wanafunzi 71,276 na daraja E walipata wanafunzi 3,772. Matokeo ya kila shule inapatikana katika tovuti ya TISTA, tista.or.tz, matokeo au slash matokeo EDK. Ukiingia katika mtandao huo wa TISTA utayapata matokeo hayo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA na mjumbe wa TISTA Sheikh Hamis Mataka ametoa shukrani kwa serikali kufuatia kuanzishwa kwa tahasusi mpya zinazohusisha masomo ya dini kwa kidato cha tano na cha sita,
pamoja na kutoa kibali cha kubadili lugha ya kufundishia somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha tano na cha sita kutoka lugha ya Kiingereza iliyokuwa hadi lugha ya Kiswahili kuanzia mwaka 2025. Tunaishukuru sana serikali kwa hiyo. Pia ni matarajio yetu makubwa kwamba serikali itaanza kutahini somo la elimu ya dini ya Kiislamu shule za msingi kwa darasa la 4 na darasa la 7 kuanzia mwakani 2026.
Huko makao makuu ya nchi jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi mbalimbali aliyowateua hivi karibuni katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Na miongoni mwa viongozi walioapishwa na Rais Dr. Samia ni Amos Makalla ambaye ameapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mimi Amos Gabriel Makalla
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu
kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kuapisha viongozi hao, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ukafika wakati wa kuang'ata sikio, akianza na mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Makalla, pamoja na kutoa agizo kwa wakuu wote wa mikoa hapa nchini.
Wakati nikimwapisha mkuu wa mkoa wa sasa wa Arusha, nilimwambia yafuatayo kwamba Arusha ni mkoa mkubwa kiuchumi na ni kitovu cha utalii na diplomasia katika nchi yetu. Sasa kwa uzoefu wako sina shaka kwa utaweza kusimamia maendeleo ya mkoa huu. Vile vile nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa wengine ambao wako hapa. Namuona Rosemary, wengine hawapo. Nitazungumza nao kesho. Nikizungumza na wazee wa Tanzania nitazungumza na wakuu wa mikoa pia kwamba wanatakiwa kuhakikisha wanakuwa karibu na wananchi ili kuzifahamu kero zao na kuzitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na watendaji wengine.
Aidha, Rais Dr. Samia ametoa rai kwa wakuu wa mikoa kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba katika hali ya utulivu na amani. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia amewataka makamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma kusimamia weledi, uwajibikaji na uadilifu ili kufikia matarajio yaliyowekwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050.
Lakini pia wametamani kuwa na utumishi wa umma unaozingatia viwango vya juu vya weledi unaopatikana na kuendelezwa kwa kufuata misingi ya haki, umahiri na utendaji bora. Na la nne ni utumishi wa umma unaotambua umuhimu wa kuunga mkono maendeleo ya sekta binafsi, private sector contribution ndani ya maendeleo yetu, sababu tumefanya kazi kubwa kubadilisha mindset za watumishi wa umma kukubali private sector kufanya nayo kazi. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa, lakini bado tuna kazi ya kuendelea kubadilisha mindset zetu ili kukubali kufanya kazi karibu au mkono kwa mkono na private sector.
Tukielekea mkoani Singida, mama wa watoto sita na mkazi wa manispaa ya Singida Bi Aisha Ramadhani mwenye umri wa miaka 47 amefanikiwa kuhitimu masomo ya dini ngazi ya mutawasit ambayo ni sawa na kiwango cha elimu ya kidato cha 4, hatua inayodhihirisha kuwa umri sio kikwazo cha kusoma elimu ya dini. Ramadhani Idi Limo ana undani wa taarifa hiyo.
Miongoni mwa wanafunzi 26 waliohitimu katika mahafali ya 15 ya chuo cha Nuru Salama kilichopo mtaa wa Nyankindi, kata Mitunduruni, manispaa ya Singida ni Bi Aisha Athmani, mama watoto sita, ambaye alianza kujifunza elimu ya dini akiwa mtu mzima baada ya kusilimu.
Kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwalimu wangu Sheikh Mahiki ameona kuwa anaweza na ameona maendeleo yangu, ndio maana leo kanipa cheti cha mutawasita kwa ajili ya masomo yangu ya kila siku ambayo nakuja darasani. Mimi story yangu wakina mama wengi wa Singida wanaijua. Mimi kwanza nimetoka kanisani, nimepata mume wa Kiislamu, nimeolewa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenisimamia, nimesoma dini ya Allah, amenisimamia yeye na amenifikisha mpaka hapa. Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri.
Anaeleza kuwa kilichomsukuma kuingia darasani ni kutaka kufahamu sheria ya dini ili kujua mipaka yake.
Napenda kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu, tujifunze, tusijue masomo mengi, lakini tujifunze sheria za Kiislamu, tujue sheria za ume zetu, tujue masheria mengi ambayo tunatakiwa kina mama tuyafahamu. Ndio hayo hasa yaliyonifanya nimekita kusoma, nikawa nimejua sheria mbalimbali za kina mama, nikajua na sheria zangu binafsi kuhusu mume wangu na familia yangu na jamii nzima inayonizunguka.
Sambamba na hayo, sherehe ya mahafali hayo zimehudhuriwa na zaidi ya watu 2000 kutoka ndani na nje ya mkoa wa Singida, wakiwemo viongozi wa dini, wazazi na wadau mbalimbali.
Lakini pia niwapongeze na hao waliohitimu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri wao pamoja na familia zao. Na nyinyi mmehitimu, mkienda nyumbani ni lazima mfungue madarasa zenu, vyuo vyenu. Elimu usikalie, inatakiwa na wewe uendeleze ili matawi yakue.
Hii inaonyesha kwamba elimu ni uwanja mpana mno, haufikiwi na yoyote yule, lakini ujinga ndiyo asili. Tunatoa ile asili, tunaingiza kitu kipya ambacho hakina kikomo, hakina upeo. Kwa hiyo kila mmoja lazima ajitahidi kuitoa ile asili, aingize kipya kwenye akili yake.
Mudiri wa chuo hicho Sheikh Yahya Hassan Mahiki ameeleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana kwa kipindi cha miaka 15 tangu kuanzishwa kwa chuo hicho.
Tangu kuanzishwa kwa chuo hichi cha Nuru Salama ni 2010. Tumeweza fikia miaka 15 tukiwa tunaelimisha vijana wa kike wa kiume katika masomo mbalimbali, hasa masomo ya kiilmu na adabu, kwa sababu umuhimu wa mwanzo wa maisha mwanadamu ni kumsomesha mtoto na kumwandaa na kumweka vizuri.
Kutoka hapa Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Katika kufanikisha malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, serikali imeweka mpango wa kuendeleza bidhaa mpya za kifedha ikiwemo hati fungani ili kuimarisha mifumo ya kidijitali katika soko la DSE ili kuwafikia Watanzania wengi zaidi wakiwemo diaspora. Pate taarifa zaidi.
Amesema hayo naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Elijah Mwandumbya katika ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea ofisi za soko hilo zilizopo Morocco jijini Dar es Salaam. Amesema eneo lingine ni kuendeleza ushirikiano na sekta binafsi na wadau wa kikanda, kuongeza ushiriki wa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuongeza ukuaji wa soko la DSE.
Lakini pia eneo mojawapo ambalo tumeliwekea nguvu sana ni lile la mali isiyohamishika, yani real estate investment trust. Lakini pia kuimarisha mifumo ya kidijitali, pia kushirikiana na sekta binafsi na wadau wa kikanda, kuongeza ushiriki wa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuongeza ukuaji wa soko la hisa la Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hatua hizi tutakuwa tumetengeneza mazingira bora ya kufanikisha malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050.
Thamani ya mauzo ya hisa kufikia mwezi wa saba mwaka huu tulikuwa tayari thamani ilifikia ya mauzo ilifikia bilioni 369.4 ambalo ni ongezeko la asilimia 246.8 ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka jana, na kiasi cha hisa zilizouzwa zilifikia milioni 272.3 ambalo ni ongezeko la asilimia 108.9 ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka jana.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepongeza hatua hiyo ya DSE kuongezeka kwa thamani ya soko na kufikia shilingi trilioni 21.0 katika kipindi cha hadi kufikia mwezi Julai mwaka huu 2025.
Huu ni ushahidi wa ukuaji imara wa sekta ya mitaji hapa nchini. Mauzo ya hati fungani nayo yalifikia zaidi ya shilingi trilioni 3 pamoja na hati fungani zenye maudhui ya kusaidia mazingira ya jamii, na ni kielelezo cha ubunifu na mchango wa DSE katika kuendeleza uchumi jumuishi na endelevu kwa taifa letu. Hii hatuwezi tukaiacha ikapita, lazima tuwapongeze Soko la Hisa Dar es Salaam kwa kazi nzuri.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Fedha kuendelea kushirikiana na DSE kutoa elimu ya fedha kwa wananchi, kuhakikisha fursa zinazotolewa na soko hilo zinanufaisha Watanzania wengi zaidi.
Kwa Watanzania wenzangu, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara, hata wafanyakazi wa umma na wale wa sekta binafsi, tuweke kipaumbele cha kufanya uwekezaji katika soko la hisa la Dar es Salaam ili kupata fursa ya kuwa sehemu ya kumiliki makampuni na kupata fedha kupitia faida ambayo inatengenezwa na kampuni husika na kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa letu.
Katika mkutano huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza kununua hisa zenye thamani ya shilingi milioni 100 katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE.
Katika kuadhimisha miaka 64 ya Jeshi la Magereza, uongozi wa gereza la Kitwanga lililopo mkoani Kigoma umeongeza askari wake kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya wilaya ya Kigoma kama sehemu ya kujenga mashirikiano baina ya taasisi hizo mbili.
Taarifa yake Emmanuel Matinde inasomwa studio naye Zuberi Mgaya.
Akizungumza katika zoezi hilo, mkuu wa gereza la Kitwanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza ACP Eric Nkete amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa maelekezo ya mkuu wa jeshi la magereza nchini, Kamishna Jenerali wa magereza Jeremiah Yoram, ambaye ametoa maelekezo kwa magereza yote nchini kushiriki katika shughuli za kijamii kwenye maeneo yao.
Jukumu letu la msingi ni urekebishaji wa wahalifu, lakini hatuwezi kulifanya peke yetu. Ndio maana tuko hapa kushirikiana na jamii. Jamii yenyewe anaweza kawa mtu mmoja, kawa vikundi, kawa shirika au jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo tukiwa hapa tujulikane kwamba ndio njia mojawapo ya kushirikiana na jamii kupitia hospitali yetu hii ya wilaya.
Kwa upande wake, katibu wa afya wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, Asha Mwingira, ambaye amemwakilisha mkurugenzi wa halmashauri hiyo, amesema mashirikiano hayo yataongeza chachu kwa watumishi hao pamoja na jamii kwa ujumla kwa kuona umuhimu wa kufanya usafi na kutunza mazingira.
Mazingira namna yanavyokuwa masafi yanatusaidia pia katika kupunguza magonjwa ambayo yanaweza kuwa ni kwa ajili ya kuambukiza. Kwa mfano hapa tuna mabonde mbalimbali ambayo yanaweza kuwa pia yanasababisha kuwa na mazalia ya mbu. Lakini kwa hiki walichokifanya ni kitu kikubwa ambacho tunasema itasaidia kuimarisha afya za wanajamii wanaozunguka katika eneo hili la hospitali.
Imetupa hamasa nzuri ambayo na sisi inatupa moyo kuendelea kufanya kazi katika mazingira ambayo ni masafi, lakini pia imetupa moyo kuendelea kufanya kazi tukiwasa pia wadau wengine kuja kushirikiana nasi ili tuweze kuendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania wetu.
Maadhimisho hayo yanaongozwa na kauli mbiu inayosema ushirikiano wa jeshi la magereza na jamii kwa urekebishaji wenye tija.
Wananchi wilayani Igunga mkoani Tabora wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kuchangia damu katika hospitali ya wilaya ya Igunga ili kunusuru maisha wa Tanzania wenye uhitaji wa kuongezwa damu, ikiwemo mama wajawazito, watoto wachanga na majeruhi wa ajali. Nuhu Stima ana taarifa kamili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 64 tangu kuanzishwa kwa jeshi la magereza nchini, baadhi ya wananchi wa wilaya ya Igunga wameiomba jamii kujitokeza na kuchangia ili kuokoa maisha ya Watanzania wenye uhitaji wa kuongezewa damu.
Mimi nashukuru sana kwa jeshi la magereza kujitoa kuchangia damu pamoja na usafi. Tujitoe na wengine hivi hivi ili kusudi tuchangie damu kuokoa maisha ya mama wajawazito pamoja na watoto.
Naliomba jeshi la magereza liendelee kujitoa hasa katika utoaji wa damu.
Maadhimisho hayo yamekwenda sambamba na askari wa jeshi la magereza wilayani Igunga kufanya usafi wa mazingira na kuchangia damu zaidi ya chupa 13 katika hospitali ya wilaya ya Igunga.
Leo tumefika hapo hospitali ya wilaya ya Igunga ikiwa ni maadhimisho ya miaka 64 ya magereza baada ya uhuru. Katika kuunga mkono maadhimisho haya, tuliona ni vyema tufike katika hospitali hii kama sehemu ya jamii kwa ajili ya kufanya usafi, ikiwa ni pamoja na kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya baadhi ya wenzetu watakaokuwa na uhitaji.
Kwa hiyo tumekuwa na mwamko wa kuja kuchangia ili wagonjwa waweze kufaidika na damu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Igunga, Daktari Jesto Filipo Maguzu, ametoa wito kwa taasisi binafsi za serikali na wananchi kujitokeza zaidi kuchangia damu, kwani hospitali hiyo ina uhitaji mkubwa wa damu.
Kumbuke kwamba sisi hospitali yetu iko pembezoni mwa njia kuu ya barabara. Kwa hiyo tunakuwa na ajali nyingi na changamoto nyingi zinazotokea katika mahali hapa katika wilaya ya Igunga hapa, especially katika upande wa damu. Kwa hiyo tunalishukuru sana Jeshi la Magereza kwa kuona umuhimu huu wa kuja kuchangia damu hapa. Na ajali nyingi sana hapa barabarani huwa zinatokea na wagonjwa wote wanaletwa hapa. Tunakuwa na upungufu wa damu sana, nyingi sana. Lakini kwa sasa hivi kwa namna chupa tulizopata hizi au uniti za damu, maana tumepata takribani zaidi ya uniti 13 za damu. Kwa hiyo zitawasaidia wananchi wa wilaya ya Igunga inapotokea changamoto yoyote ile, kwa namna moja au nyingine kuongezewa damu.
Na Wizara ya Afya Zanzibar imesema itaendelea kuimarisha huduma za afya ya msingi kwa wananchi wa Unguja na Pemba, hususan huduma za mama na mtoto ili kuondokana na vifo vinavyotokana na uzazi. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Mngereza Mzee Miraji alipofanya ziara katika kituo cha afya Uzingwamba yenye lengo la kuwezesha kituo hicho kutoa huduma kwa mama wajawazito na watoto kwa saa 24 pamoja na kusikiliza changamoto zilizopo ndani ya kituo hicho. Dr. Mngereza amesema kituo hicho kinatakiwa kuanza kutoa huduma kwa mama na mtoto haraka iwezekanavyo kutokana na uwepo wa vifaa tiba ndani ya kituo hicho.
Kikubwa ni kuanza kwa huduma za mama na mtoto, lakini maalum kwa ajili ya huduma za kujifungua. Vifaa vipo vishakamilika, lakini palikuwa na changamoto ya wafanyakazi ambao tumebadilishana mawazo na watumishi na watu wa DHMT na waheshimiwa masheha, tukakubaliana kwa pamoja ndani ya muda mfupi ujao, ndani ya wiki 2, basi wafanyakazi hao waweze kufika na huduma hizo zianze. Na wafanyakazi wenyewe inajumuisha wafamasia, watu wa maabara, wahudumu, maodali na ma CEO. Hao wote wakipatikana, huduma hizi zitaweza kuanza ndani ya muda mfupi.
Amina Hussein Pandu ambaye ni daktari dhamana wa wilaya ya Kati amesema serikali itatoa kipaumbele kwa wakazi wenye taaluma ya afya ambao wanaishi katika maeneo hayo ili kuondoa changamoto ya uhaba wa wahudumu wa afya katika kituo hicho.
Serikali inafanya jitihada ya kuleta maendeleo katika kituo cha afya Uzi, kwa sababu swala la wafanyakazi ameweza kulimaliza hapa hapa, na kipao kikubwa amekitoa kipaumbele wakaazi ambao wamesoma hizi field za afya ambao wapo Uzi na wametoka huku na wapo na fani hizo, basi serikali itawaajiri zaidi wale wahusika wa huku ili kuweza kutatua changamoto ya nenda rudi, na huku ukizingatia Uzi ni kisiwa, kuna muda wakazi huwa hawawezi kuvuka.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Wakimbizi wa Kinyarwanda zaidi ya 500 siku ya Jumatatu Agosti 25 walirejea nyumbani kwao wakitokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wizara inayoshughulikia masuala ya dharura ya Rwanda imesema wakimbizi 533, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, kwanza walisafirishwa hadi katika wilaya ya Rusizi magharibi mwa Rwanda kabla ya kuungana na jamii zao. Kundi hilo la kwanza la wakimbizi kusafirishwa hadi nyumbani kwao chini ya makubaliano yaliyosainiwa mwezi uliopita ya Rwanda, Kongo na Kamisheni Kuu ya Wakimbizi ya UN kwa madhumuni ya kuheshimu haki za wakimbizi za kurejea kwa hiari katika nchi zao za asili. Wakimbizi hao 533 wa Kinyarwanda walikuwa wakiishi katika kambi za muda katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao unadhibitiwa na waasi wa M23. Waziri wa mambo ya nje ya Rwanda, Olivier Nduhungirehe, amesema licha ya makelele yanayopigwa na Baadhi ya waharibifu wa nchi za Magharibi. Ni vyema kutambua kwamba wakimbizi wa Rwanda ambao wengi wao walikuwa wakishikiliwa mateka mashariki mwa Kongo sasa wanaendelea kurejea nyumbani kwao Rwanda. Mwezi uliopita Rwanda na Kongo zijitolea kuwezesha kurejea kwa usalama na kwa hiari wakimbizi hao kwa kuzingatia jitihada za hivi karibuni za kidiplomasia. Kwingineko, Botswana imetangaza hali ya dharura ya kiafya kufuatia kuporomoka kwa mmomonyoko wake wa usambazaji wa bidhaa za matibabu ndani ya nchi hiyo. Rais wa nchi hiyo Duma Boko amelihutubia taifa akisema hospitali nyingi kote nchini zina uhaba wa dawa muhimu kutokana na mdororo unaolikumba taifa hilo. Aliongeza kuwa Wizara ya Fedha imeidhinisha bajeti ya dharura ya dola milioni 18.7 ili kushughulikia mzozo huo. Rais Duma Boko alisema jeshi litasimamia usambazaji wa dawa za dharura huku shehena za dawa zikiondoka mara moja katika mji mkuu wa Gaborone na kuyapa kipaumbele maeneo ya vijijini ambayo hayajahudumiwa. Tangu kuanza mwezi Agosti mwaka huu, Wizara ya Afya ilikuwa imeziagiza hospitali kuahirisha huduma zisizo za lazima kwa sababu ya uhaba wa dawa. Botswana ni miongoni mwa mataifa kadhaa ya Afrika yaliyoathiriwa na hatua ya hivi karibuni ya serikali ya Marekani kupunguza misaada ya maendeleo katika sekta ya afya. Mgogoro huo pia unahusishwa na kupungua kwa bajeti ya taifa kulikosababishwa na kudorola kwa soko la almasi duniani kote. Na tukitamatisha habari za kimataifa, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed amewataka viongozi wa kijeshi wa Afrika kushirikiana kwa karibu zaidi ili kukabiliana na ongezeko la vitisho vya usalama na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika bara la Afrika. Akizungumza katika mkutano wa kwanza wa wakuu wa majeshi ya ulinzi barani Afrika uliofanyika jijini Abuja nchini Nigeria siku ya Jumatatu Agosti 25, amesema mkutano huo unaashiria kuzaliwa kwa enzi mpya ya ushirikiano wa kiusalama barani Afrika. Bi Amina Mohamed ameongeza kuwa kila mmoja kati ya watu bilioni 1.4 wa Afrika anastahili kuishi kwa usalama na heshima, ikimaanisha kulinda raia, kuheshimu mipaka na kusimamia kanuni za sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Pia amebainisha ongezeko la asilimia 250 ya mashambulizi katika nchi za pwani za Afrika Magharibi ndani ya miaka miwili pekee na kufungwa kwa zaidi ya shule 14,000 katika ukanda wa Sahel ya kati kutokana na mapigano. Naibu katibu mkuu huyo amesisitiza kuwa teknolojia mpya kuanzia ndege zisizo na rubani au drone hadi akili mnemba zinabadilisha sura ya vita, ingawa akili mnemba inatoa suluhisho kama vile kugundua mabomu yaliyotegwa ardhini au kutabiri wimbi la wakimbizi, pia inaleta hatari za mashambulizi ya kimtandao, matumizi mabaya ya ufuatiliaji na ukiukwaji wa haki za binadamu. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Ufaulu somo la elimu ya dini ya Kiislamu EDK kwa wanafunzi wa darasa la saba waongezeka kwa asilimia 3.50. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan awaapisha viongozi aliowateua hivi karibuni. Na katika habari za kimataifa, Botswana yatangaza hali ya dharura kufuatia uhaba wa dawa. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, pana majaliwa ya Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta kapu la habari, mimi ni Hilali Sefuriami nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.